Do you listen for the sake or do you listen to argue or do you listen to understand?
You guy, I don't even have time to listen. Ile njaa, unajua watu wako njaa mpaka ukisikia Raila alisema kitu unasema lini?
Yeah.
Eh?
Yeah. So nasema, State House kulikuwa na raya nyuma yake.
Guy, unajua ya Mune FC huwezi jua. Wanaweza tumwa. Hebu angalia kama anaongea na Gachagua huko kwa choo.
Guy. I think
Unajua Ruto ni kali insecure.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
So story ingine pia iko na make headlines hii wiki, of course, ilikuwa ni story na SAMMIDOH. SAMMIDOH kuna vile alikuwa deployed kabaki amepelekwa to the bandit prone areas of Baringo.
mm-hmm.
Nasikia hiyo? The bandit prone areas of Baringo.
Mm.
And Baringo of course tunaijua cause ilitupatia garaya fulani kunaitwa Daniel Toroitich Arap Moi. Kwa nashindwa Daniel Toroitich Arap Moi yuko wapi saa hizi? Kile naweza sema ni yuko mahali pabaya peponi.
You guy kwani you guy aliwaguza?
'Cause hakuna vile hiyo raia za kwa mahali pema peponi.
Mm?
Eh?
Aliwaguza juu sisi hakuwa anataka kuona sapere jo.
Mm.
You guy kiona tu msapere akidrive jo tunatupiwa ka illicit bro.
Mm.
Yeah, you guys, hizo siku ndio Raila alikuwa anarushwa ndani ya
Mm.
Oh.
maji. Kwani ilikuwa ni
Oh.
Mm.
1992 coup pia ilikuwa mjaka, si ilikuwa uchuka.
Oh.
Moi alikuwa achagui tribe.
Yeah, 1992 clashes ilikuwa wajaka na wakale.
Moi alikuwa discriminate. Alikuwa na tribalism kwa hiyo story.
Yeah, ilikuwa tu ukiwa threat kwa power yake
Mm.
Yes.
Mm.
unakajua. So of course SAMMIDOH sa alikuwa nini huko, alafu hii raya ni kama imetravel kwa majuu on tour, eh?
Mm. Ako Nottingham.
So yeah, so alibaki ameandika when injustice becomes law, resistance becomes duty. Alafu ilikuwa ni Thomas Jefferson akasema victory is certain.
Mm.
So hii raya, mnachekiaje story yake?
You guy alifuata tu advice yangu. Do not step foot, you guy.
Yes.
In Baringo.
Usijaribu kukanyanga stenje. Ati ameenda kuanza kazi. Alikuwa Blue Boy ama ni AP? Gichoki, Mr. Gichoki.
Ni epi.
Ni Constable Gichoki. You guys.
Abnormal mtu wangu. Mm.
Abnormal police.
Abnormal police.
Hukulaga moto na hiyo jina.
You guy, ile area ilikuwa unajua hata nini?
Mm.
Ni zile challenges unaonanga proof of life.
Mm.
Mm. Naidunga kwa tunakaa 2 days hatujasikia from Mushoki.
Mm.
Namwambia, hey, ndugu.
Eh.
Alafu najua pale I don't think hizo area ziko na network.
Yeah.
Ah, hizo area ukishafika Kerio Valley.
Kama una over huwezi mreach. Over here.
Kerio Valley mtu wangu. Unasikia hiyo jina? Ukifika Kerio Valley.
Yeah. Yeah, hizo ma area.
Unajua nasikia watu kwa Citizen where the bandits disappeared in Kerio Valley.
Mm.
Na hiyo area ndio alikuwa anaenda kutumwa.
Mm.
Alifanya poa you guy.
Mm.
Alisikia vile tulibonga hapa.
But si unajua iko tu anarudi.
Anangojewa.
Atarudi tu job, na akirudi job bado ataenda the bandit prone areas of Baringo.
Mm. Oh.
I think what we need to learn is what does it take for you to quit, for you to be allowed to quit the police service.
Mm.
Najua.
Nauliza hii raya uko sure you work even a single day?
Kuna kuwaga na hizo ma special nini kama we ni karao, 'cause hata si wengi wa ma athletes waga ni
In
Mm.
makarao.
Omanyala pia ni karao.
Rudisha alikuwa karao, Omanyala.
Wote ni makarao.
mm.
Faith Kipyegon ni makarao. Au wagatu ni ile status ya unajua hazina uwezi. Unaona kama for example hao wase umetaja, the reason why bado ni mambanga ni sababu hawawezi ingililia gava. Unajua ni international stars, ni kaa Bolt.
Mm.
Akisema story ya maybe history ya femicide in Kenya, mtu kama Faith Kipyegon.
Mm-hmm. Mm.
Unajua hiyo story itafika all over the world.
Yeah.
America, wapi wapi. So that's why wanaweka kwa ukarao ndio ucheze chini.
Mm.
Kwa huko kiraoni usi.
Na rugby team Kenya na uperform vizuri.
Huh? Mm.
Tuseme si ishaichukua Singapore whatever. Hey, ishaichukua nini event.
Maybe washaulizwa wakakata. Unajua rugby ni ya cool kids. Maybe washaulizwa wakakata. Mm.
Yeah. So
Okay.
Eh.
Mm.
but of course hii raya, wacha tacheki ile story yake itaenda.
Mm.
But 'cause hii story ya one time kuna vile imeshika kushika.
Mm.
And yeah, mlicheki vile nani alienda, 'cause another thing that happened this week was Gachagua alivisit masaid za nani.
Nsaikuru huko.
Yeah.
Mm.
Alafu raya zikaanza kutoa zile za ovyo ati 'cause yeye alipelekea Kalonzo goats, eh?
Mm.
Na vile Kalonzo alienda kumuona pia alimpelekea goats.
Mm.
So acha raya ziseme ati alipelekea goats alafu akamrudishia. Raya wagana za ovyo. Sijui kama mlichekia story.
Ah, sikucheki.
Mm.
Mm.
Yeah, raya kwa zina claim ati the same goats
Mm.
Mm.
zile Kalonzo alipelekewa ni the same goats amerudisha, na lakini haikuwa the same.
Mm.
Ukiangalia vizuri una
Zi.
Mm.
notice it's different goats.
Okay. Mm.
Yeah.
Tata ni mjui ni raya.
Mm. Tata ni baba.
Oh, tata.
Mm.
Oh, kuna shindwa kwa nini Gachagua anaitwa Muantis jo?
Mm. Ni tata. Ah, tata ni baba. Unajua Kikamba inakuwaga na majina za Kisapere but zina mean kitu ingine.
Opposite. Yes.
Mutumia ni bwana.
Oh. Oh.
Mutumia ni bwana.
Juga nasikia tata.
Mutumia so wewe ukienda huko, ukienda na wife, unasikia oh ni mutumia na wife yako kwa hapo, unajua unashindwa zini.
Iko nashanga ai. Mm. Yeah.
Yeah. Hiyo sikuwa najua ni kama flip.
Eh. Eh.
Okay.
Eh.
Tata ni auntie na Kisapere.
Mm.
But na Kikamba ni baba, inamaanisha baba.
Okay. Eh.
Huyu ni tata, huyu.
Oh. Ah, nimesikia tata tata tata. You guy, ningeleta matata hapo.
Yes. Eh?
Eh?
Eh, ukiwa Msapere watch vile unaongea Kikamba mbele ya hizo raya.
Eh.
Kuna vile waga inakaa ni kama tusi una watu.
Eh.
But ikikuja tu hiyo story ya goats, eh?
Eh.
Yeah.
Yeah, so kulikuwa na hiyo story that amekuwa gifted the same goats. So Rai comment Gachagua gifts Kalonzo the goats Kalonzo had gifted him. Alafu goats zenyewe zikaekwa hapo, and if you look at the goats, it's actually not the same goats.
Mm.
Ilikuwa tu ni upumbavu.
Okay.
But kitu moja nika notice, ukienda kwa Twitter alafu baki ume search Kalonzo goats, aira imepatiwa goats na watu wengi jo.
Ah.
Ilikuwa like in 2022 ilikuwa Kalonzo receives two goats from KANU Secretary General Nick Salat.
Mm. Yeah.
Ah, jo, ila mpaka tukishia kwake tunafaa kumuuliza mbuzi iko wapi bana?
Eh, ah, you go
Wacha tukule mbuzi.
Eh?
ukiona tu kuku kwa meal uko like hapana kijana.
Eh?
Hapana. Eh?
Lakini hizo goats zinakulanga nini? Because niliona hiyo Nsekuru mtu wangu, si kama ulicheki hiyo area.
Mm.
Ile miti refu inatoshana na hii light jo.
Mm.
Ni hakumei, hakuna kitu inamea hiyo yard.
Nataka kusema 6 foot.
Eh?
Eh?
Eh.
Ni shrubs.
Gachagua aliingia hizo maeria mtu wangu.
Mm.
Unasikia tu convoy lakini huioni, unaona tu vumbi.
Kivumbi cha chipuka. Eh?
Ulicheki hiyo area you guy.
Yeah, you.
Watu walikuwa wanachonga hiyo area, unauliza Kalonzo jua form, juu kume dry serious.
Mm. Mm. But unajua hizo ni area za nini livestock kama mbuzi because they feed on those shrubs. Mm. Ukipewa mbuzi ya hiyo area very sweet.
Oh, ni tamu hiyo design.
Ah, mbaya sana. Hizi ma highlands ni unacheki hizi makondoo hizo nye ziko na ula hizo nyama yao ikuangi nini, but ukienda kula mbuzi ya ka dry area, utatii.
Ah. Ya Wajir.
Mm. Ama ya Saikur.
Eh.
Eh, okay.
Alafu talking of Ukambani, pia another interesting story ile nilicheki wiki ilikuwa ni story na Okiya Omtatah.
Mm.
On Friday alikuwa ametweet, eh? "Yesterday I presented a petition to the Senate to protect a groundbreaking Kenyan innovation, the new generation Muthea antivenom, developed in Wamunyu, Machakos. This life-saving remedy, which uses no animal plasma but has successfully treated snake bites for over a century with zero recorded fatalities." Sikia hiyo.
Mhm.
"Yet instead of receiving support, its local developers are facing harassment, intimidation, and attempts to hijack their intellectual property.
Mm.
They've endured coercive demands to surrender their patent and formula, threats and legal intimidation from shadowy figures with vested interests, delays and sabotage by public officials using red tape to stall approvals, smear campaigns to discredit their work and deny them support, and the financial exclusion from grants and recognition meant for innovators." Sikia, eh?
Okay.
The petition seeks to ensure the innovators' rights are protected, investigate misconduct by public officials, suspend any officials found to be obstructing justice, and establish national protections and policy for indigenous innovation.
Mm.
Alafu ikamalizia, "This isn't about one product, it's about how we treat innovation in Kenya. Kenya must be a country where bold ideas are nurtured, not stifled, where innovators are empowered, not extorted. A country that stifles its innovators is one that kills its own future. Let's build a Kenya where innovation, justice and integrity win every time." So ni story na snake bites.
Mhm.
Snake bites ikikam to story na nini, mnajua vile waga ni serious Ukambani.
Mm. Mm.
So kuna vile like some medicine imekuwa found hizo masites, but antivenom.
Ati inaitwa muvea anti? Mumea.
Yeah, Muthea.
Muthea.
Muvea.
Yes.
Mm.
Muthea antivenom.
Okay.
So
Ni nini hii yani bana?
Stori za snake bites mnajuaga, tushabongaga juu yake.
Ni rampant tu.
Kwanza hiyo area ya Kitui jo na Makueni.
Yeah.
Wa kwanza by the way, you guys ma statistics, watoi wengi sana wamededi wakienda chuo. Ukicheki ma statistics watoi wale wamededi na ma snakes Ukambani. Juu watoi ndio huumwa sana sababu hao ndio wakuwagi rada sana.
Yeah. So yeah, ati mafala zinatry kuextort watu like Kenya nakuwaga country ya ajabu.
Na sio kitu inaenda kusaidia hiyo area. Juu hiyo area manze snakes ni more fire.
Si
Na gava
Huh?
mushindagwa tu.
inaka hiyo ndio ina sasa inawauma kuliko the snake sasa.
Yeah.
And the government is biting back. But kuna
Manze si hii raya Sekuru siingililie hiyo story. Si unajua sio Omtatah anafaa kuwa na bonga. Ni Kalonzo anafaa kuwa na bo.
But Kalonzo iko parliament. I think that's why inabidi nani abonge.
Anatuma raya zake za Wiper hiyo area.
Yeah, anaweza send hiyo motion.
Alafu ati raia nataka upatiane patent yako.
Anaweza ambia table hiyo motion.
Watu wako na vichwa mbaya. Mi kuna patent yangu nakupatia.
Azi. Hiyo ni ai. Kuna zile vitu si hutumia. Like unaona hizi hii plant, hii mti inaitwa mkindori. Unajua sasa hiyo ndio ilikuwanga bandage yetu tukicheza if you are grazed somewhere, to stop bleeding ulikuwa unakata ka leaf stalk, eh? Akenye kameshikia the leaf. So ilikuwa inatoa liquid fulani inakaa gluish. Hiyo ndio tulikuwa tunapaka. And then the bleeding inafanya nini? Inakausha. So it stops the bleeding basically. Kuna aloe vera, kuna mwarobaini. Unajua mwarobaini you guy ilikuwa ina cure 40 diseases.
Mwarobaini, mule magige.
Ah, hizo sasa. Sasa hii
Sikia hii raya.
'Cause kuna.
na sijaiona gava ikiingililia nini ikasema ni aje, kateni hii miti.
Mwarobaini.
Cause mwarobaini ulikuwa unakata hizo branches unachemsha. So unajifunika na nini hiyo vapor sasa. Unajifunika na blanketi mpaka inakuchapa.
Umesema mule magige hujawai?
Azi.
Ah, hiyo lazima ufungwe na kamba.
Hiyo na nini gani?
Inakuanga kali design hata ukiwa mtu mzima. Si ndio maana inaitwa hivyo?
Oh, ilishinda Warthog. Oh, ilishinda Warthog. Oh.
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 Nishaipewaga nini, niliwekewa kwa maziwa nikiwa mtoi. Ilikaa kwa mdomo the whole day. Jioni ndio nilisikia ukali naanza kuishaisha kwa mdomo.
Oh, hata mwarobaini ni serious.
Inasaidia? Pia ni akina malaria.
Hiyo saa ni malaria. You guy nilisweat karibu kibuyu ya 5 liters. Kumbe medication yake ni ati utasweat mpaka hiyo ugonjwa itoke na jasho.
Yeah. 'Cause nakumbuka hata sisi ujakani kulikuwa na hiyo dawa ya malaria na ni the same, unapatiwa ukombe full.
Sikuwa nashika rada, hivyo ndio iko.
Kabla umalize hiyo ukombe utaitana. Kusaa lazima, 'cause unajua kile western medicine udu ni utafuta the specific part. So utapata kwa ile ukombe yote the part ile unahitaji after that whole ukombe ni kidogo kabisa, si ndio? So hiyo ndio western medicine itatafuta. But sasa sisi ka Africans una take the whole thing you got. Hey, kuna time nimeenda nikatandikwa na malaria huko ocha. Hii ilibidi nikunywe hiyo shit. Na ilikuwa ina work. Yeah, iwork vizuri but ina work. Unajua iwork immediately but hizo siku jo mukompea na siku hizi hatuanza kuwa na malaria na uko tu kwa internet una scroll you guy.
Yes.
Siku jo kuwaga na malaria jo you guy unakaa tu kwa giza. Kila mtu amelala, unasikia watu wana snow huko.
Eh. Mm.
Uko tu macho jo.
Una.
Kuza ulali, malaria ilikuwaga ni serious.
Ilikuwa ni serious.
But yeah, but hiyo saa ndio kitu ina happen. Kuna mafala wanatry kuiba hiyo patent and yes.
Na mafala si unaweza pata ni raya tu za huko. Juu si hatukuwa tunajua kuna dawa kaa hiyo.
Yeah.
Unaweza pata hata ni mwanasiasa tu wa hiyo area mwenye anajua.
But pia nakuonyesha hizo kitambo hizi African medicines kitambo kabla wa figure out. Kulikuwa naumwa na nyoka alafu sasa wanatry mpatie mandizi ya kula, mandizi raya bado ina date, mpatie muhogo.
Ni guesswork mbaya.
Yeah, ni guesswork. So before you finally get what works, I try to imagine how much work went into that.
Wapate hiyo dawa eh.
Alafu tukistick bado na Friday, kuna photo ilikuwa ina go round. So the photo from very far ilikuwa ni Raila na Ruto, si ndio? Walipigwa picha pale State House. Of course Ruto bado amevaa hizi mashati zake expensive. Unajua nyinyi mnaona hizi shati mnazidharau. Hizi ni ma Stefano Ricci jo.
Mm.
Ya, hizi shati za Ruto ni at least
Stefano Wagagani, you guy unajua watu hawana kakitu, unajua tuwezi blamiwa sana.
hizi shati za Ruto.
Stefano ni Italy.
Yes.
Oh.
Ukisikia Rich ni kaa Gucci pia.
Yeah. Hizi shati ni at least on the lower side at least 200,000 shillings.
Nakaa kuna double seal hapo. Okay.
Hizi shati zake. Nacheki. That's on the lower side.
Yes.
So of course hii ya Raila inakaa tu ilitengenezwa from curtain tu fulani ya raya fulani.
At least Rao you guy tunasema aflontigi hiyo design ya wealth.
But sasa raya zikaamua kuzoom in kwa Raila, alafu una notice kuna two dots hapa kwa hii area ya deki. So kuna zile dots ni kama unajua vile unaeza enda kunyora alafu usi
Dots. And then
Mm.
So mkiona hivi hii mnafikiria ni umri ama ni kitu inaweza happen ya mtu yote?
ukishake after use. Well, kama amesimama kwa crowd ni kumaanisha hakuwa na shot.
Zini ile si wako ni
Eh? Hebu nione.
Wako na Ruto peke yake.
wako tu na Ruto.
Mm.
Yeah, hajasimama kwa crowd. Ni hapo tu mbele ya State House. Chik, chik. So raia ikaamua kuzoom in. So inamaanisha
Unajua pia unaweza enda, okay, naweza sema hivi cause hizi ni vitu zi happen, eh? Unaweza oga mkono and then pia kuwe na droplets from nini, and then maybe kwa bahati mbaya unaweza shake. Ukishake pale after use, kuna zenye like one two droplets zinaweza kuwa kwa fabric yako. So you cannot just assume ni drop za ati yeye kupass urine without control.
Yeah.
Juu kuna raia ili pass urine, you guy.
Okay.
Kama una pass urine without control, si inafaa kuwa in large quantities ama?
Yeah.
Mm.
So you guy wanna feel aje?
Ah, mi naona tu mzae aachiwe atulie age yake, na sisi pia waga tuna go through hizo vitu. Kuna saa zingine unafikiriaga umetoa drops zote, kumbe kuna tule tuwili you guy.
Ulikuwa nafikiri umeishake enough na hujaishake enough.
Juu unajua pia nalinga you guy lazima ukachapishe kukachapisha. So ukiwa kwa uraino yenye raya zimejaa, unajua huwezi kukachapisha vile kanafaa.
So
Lazima ukashake hivi horizontal alafu vertical you guy.
You guy, but hapa na kalikuwa ametumia choo ya State House, you guy.
Eh?
So anasema State House kulikuwa na raya nyuma yake.
You guy unajua ya Mune FC huwezi jua. Wanaweza tumwa. Hebu angalia kama anaongea na Gachagua huko kwa choo.
Guy.
You guy, unajua Ruto ni kali insecure.
I think
Yeah.
ulisikia vile nani alikuwa anabonga nini?
Eh?
Sijui kama alikuwa Joho akibonga about Faruk. Kusema kuna raya moja ilikuwaga na shida na nini yake.
Hayo kuvaa ngepa. Kwa sasa ndio kitu jitikia hapa wote wawili walikuwa wamevaa.
Inakaa hata ukienda choo Faruk ako hapo ndani.
Faruku waga anawategea.
Inakaa yeye ndio housekeeper.
Anakaa kuwategea.
Yeah. Hiyo story nyinyi mlichukuaje?
No, it was a direct jab to nani? To Faruk. Like mimi, you won't gatekeep me.
Because I remember I nilireact to the video na niko nasema siku understand what the moral of the story was.
Yes.
Naweza taka kujua your moral of the story.
Yes.
So Mr. Rapcha, ulisikia hiyo story? Kwa kuisikia naweza ambia watu. So story ni hivi, wacha tupatie watu story. Joho ameenda kumeet Ruto. Joho na zile zake alikuwa amevaa kofia. Akameet Ruto. Alafu ile time ambaye amevaa kofia, Faruk akakam, akampata akamuuliza, jo ni aje? We ni waziri, we ni CS, utakuwaje umevaa hii kofia next to bosi, si ndio? Kitu kama hiyo ni disrespectful. As I think alimzushia tu juu ya kuvaa kofia. So yeye mwenyewe hakujua ni kwa nini.
Alimuuliza huwezi vaa hivi mbele ya president.
Yeah.
Yeah.
So hii raya ikamwa ikaenda mtaani. So vile ilienda mtaani, the next day ikakuja tu imevaa. Ilitafuta the ngepa, ile ngepa yenyewe. Alafu ikikuja Ruto ndiye akaiona. Ruto akatumana akasema ambia huyu msetu atoe hiyo kofia. Alafu saa alitumia hiyo kuonyesha ati vile Ruto ni wise. So nyinyi mlichukuaje hiyo story? Does the story show Ruto's wisdom? Or what does it show?
Ah, zizi, haionyeshi kitu yote. Inaonyesha tu Ruto ni ule msee mwenye power imemwingia kwa akili. Sababu kwani kofia iko na shida gani? Si
Kuna kuwaga na hiyo story Africa, kuna kuwaga na story, I don't know kama ni everywhere, you're supposed to remove your, unafaa kutoa ngepa.
Mi najua tu mtu akiomba. Kuna time nilikuwa najua saa ya bendera, lakini nimekawia sana bila kunini juu bendera naye lazima ungeangusha. Bendera na kuomba najua, lakini kuongea na mtu you guy. Ai, Ruto pia atulie. Joho ni mtu wa swag. Sio vaga hivyo all the time. Tunamuonaga TikTok na hiyo kofia. Alikuwa hata ile time alikuwa governor alikuwa na 001. Alikuwa anaivaa kila siku.
Yes.
Alafu Ruto anaongea juu ya kofia na yeye mwenyewe amevaa kofia mpaka cartoon zake mingi ni akiwa na kofia.
Oh, kale kana.
Ile flag ya Kenya.
Si ndio?
But yeah, but shida ni unajua the fact that yeye ndio ali bring out this wasn't even a public concern.
Yes.
Ama zile vitu nilisikia tena ati huwezi vaa a red tie Ukienda kumeet president because ati ina signify power.
Yeah.
Mm.
Okay, mi sikuwa najua.
Mi sijui, but mi ona raya mob pale State House na nini.
Mm.
I think the fact that of course this wasn't about water ama kuhusu na ministry yake, hii ilikuwa tu msee mwenye alimkatia ni nani? Ni Faruk. So the moral of the story ilikuwa like, yeah, wewe I know how you nini, how you harass hata akina Kindiki.
Mm.
Mgata Kindiki akitolewa kwa nini?
Akiambiwa fuata msururu.
Yeah.
Mm.
Pia nani, Omanga akiambiwa ende utingishe matako.
Mm.
Umse mwingine anaitwa moral of the story was wewe uniambiangi kitu, Faruk.
So we kwa moral of the story kwako ilikuwa nini?
Ule mse that I report to, if kama kuna mtu ako na shida na the way I present myself, it should come from the president, but who are you? Yeah.
Okay, 'cause hii kitu ilifanya mpaka nika Google, nikapata like Reuters walikuwa na Elon Musk leaving Trump administration, capping turbulent tenure.
Yeah.
Alafu kwa hiyo unacheki tu Trump amekaa chini, Elon yuko na yeye na Elon amevaa ngepa. So I don't know where to come up na hiyo story, but mi nimejua for a very long time, nimejua that you're not supposed to be wearing anything next to either, like ufai kuvaa kofia karibu na budako, ufai kuvaa kofia karibu na people of authority, you understand? So kunafaa kuwa na hiyo. Alafu if you're a young dude, ufai kuvaa kofia karibu na wazee.
Mm.
Ndio unajua nimeona ile.
You guy nasikia.
Hii bullet nimeona kitambo akiingiza kwa gun mpaka aki clean chamber, aki aim.
Eh, eh, eh.
Igera imekuwa kumbe mimi ndo nimekuwa hapo niko like, kijana toa kofia.
Kwenda.
Eh, eh, eh.
Umejenga. This young dude's just walking around with
Hamna
Ah, you
kofia.
heshima kwa wazee.
guys, yo. Ah.
Hamna heshima kwa wazee.
Hauna heshima kwa wazee.
Someni Biblia bana,
Yeah, you get.
Kwendeni huko you guys.
mtakuwa kama Noa bana nyinyi.
Yeah. So I don't know, but me now vile nilianalyze your story nilisema to me it showed that Farouk is powerful.
Yes. Yes.
That was the moral of the story. Like that's what I got from it. Because Farouk is so powerful that Ruto mwenyewe aliamua since umse iko na power na hataki uvae kofia karibu na mimi, usivae kofia karibu na mimi. So me that's what I got from your story. But pia vile tunasemaga jo, kama if you have a different view, tuambie hapo kwa comments what, like the moral of the story. Back to Raila, apart from zile madots alikuwa nazo tatu, 'cause hizo dots ukiniuliza happen even the best of us, eh? So hii yake hatuwezi jua kama ni uzee ama ni ile tu clumsiness. Kwa time vile tu Rapcha amesema, unafikiri umeka shake, kumbe hujaka shake vizuri, ama unaweza make mistake, uoshe mikono alafu umove mikono yako design iend up kwa hii area, alafu inakaa tu kama umejikojolea, 'cause anything hata ikiwa si hapa, ikiwa anything in hii area unakaga tu ni kama umejikojolea, haikagi poa.
Yeah. Yes.
But sasa kulikuwa na raya zilizoom in kwa mikono yake na ilifanya nika notice, sijai notice mikono za huyu buda waga ni thug rock hivi, but hii sasa inanikalia ni zile tocha ya Moi ama kuzie nikalii,
See handshakes.
Mm.
yeah? Handshakes ndio zimemchoma mkono hivi.
Gani kusaliti wa Kenya.
'Cause hii sijui jo hii.
Nilikuwa nikaa zimechomeka ama ni nini?
Yeah.
Nikaa zimechomeka.
Okay, maybe that's the last
Yeah, mikono zake zinakaa.
Mm?
handshake you get. Nani? Unajua pia mtu ali complain about handshake ya Ruto. So maybe ni mateso you get.
Ni mateso.
Zi, but hii nafikiria ni hizo siku za Moi, 'cause siku za Moi alikuwa anaingizwa kwa nini?
But inaka hebu check hiyo nini?
Cheki ni mother fulani anaitwa Senator Hamida Kibwana. Za check tu.
Okay. Senera.
Senator Hamida Kibwana. So inanikalia ni zile siku za kudipiwa kwa maji. Kwa sababu maji huwaga inaharibu skin, eh?
Mm.
So kabla nani kwa anasema alikuwa anaingizagwa kwa maji.
Oh, baka kwa shingo.
'Cause ni either hiyo ama kuchomeka ama so inanikalia nini.
Mm. Mm.
Sijai notice. That's the one thing niko nafikiria.
Mm.
Nishai nini gijio buda. So I think ni ukisikia tukisema mahali, yeah, mahali pabaya peponi jo, ile raha yako inacheka na watu jo.
Wamemzoom kumzoom. Mm. Mm. Mm.
Mikono zake zinakaa thug rock haijuani. Alafu kumkepia macho. So kuna hiyo. But I guess maybe tutoke hapo tuende kwa story ya Levi. Levi Munyeri alibaki amepost tena that ana plan ku run for MP wa Mukurweini. Ila yeye ameamua tu kustick na Mukurweini.
Eh? Levi ule mmoja wa intellectual.
Yes, so ulikuwa the great people of Mukurweini, get ready.
I'll be there in 2027 to seek your parliamentary vote. Deliver me as a gift to fellow Kenyans and send me to the National Assembly to fix the nation. Sikia hiyo. I've worked hard to lower my intellect to accommodate you.
Oh, shit.
Sikia hiyo.
Oh.
My ex posts prove that. So mnafeel nini juu ya Levi? 'Cause kuna dem alikula moto na yeye.
Naweza sema unajua politics ni emotional. Well, when he lost he felt something. Unajua when you lose an election lazima ikuacha na kale ka, watu they don't, they chose someone with lesser qualities than me.
Yes.
But when you're coming back, it's good to, you're free to vie as many times as you want. I don't think kuna a limit.
Yes.
But hapo angewakumbusha ati walikuwa mafala. 'Cause they're the same same people.
Yeah.
For me, meona hiyo ni harsh.
Yeah. Hiyo ni harsh.
Yeah.
Especially Mukurweini. Mukurweini ni mahali nimepitia.
Okay.
Ati I'm willing, he's willing to lower.
Usibebe watu.
His intellect jo.
Ah, hapana. Hapana. Ni kumaanisha ati amkunichagua because I was too smart for you. Unajua wataichukua hivyo.
Si ati wataichukua, si hivyo ndio anawashow.
Lazima uthink like ukienda.
Wataichukuaje na anawashow hivyo, wataichukuaje na anawashow hivyo?
Yeah, mwenyewe anawashow tu live. Akwambia.
Anawaambia nyinyi ni mang'ombe. Unajua hii raya ielewi. Huyu msee ako na shida kama ile Miguna ako nayo. Because Miguna anataka wajaka wamsupport, but anawaita zombies.
Yes.
Si unaelewa? So hizo raya zimechanganikiwa ziko sasa zombies zitakusupport. You can ashacha kuita wajaka zombies au bado anaendelea na hizo utoi.
Hiyo sasa sijuagi. Ile raya mi nilichokaga naye.
Ulichoka nayo because alikuwa anashinda akisema ati wajaka ni zombies, wamechanganishwa na Raila na bado anataka kuwaongoza. So huyu Munyiri ni kama tu Miguna kabisa.
Yeah.
Anatusizo raya and then unajua pia huko Ocha usisahau, watu wengi unajua watu wakipata kazi ama wacha niseme watu wakisoma, especially maarea kama Mukurweini. Si unajua watu wakisoma hukuja to the city, you guy.
Yeah.
So wale watu wamebaki zile area ni wamama na watoto, unajua, na raya tu zile za kukata maji. Unajua kuna raya waga zimetupa tu rada, ni raya za Ocha, ni kukata tu waba sasa.
Yeah.
So hizo raya zinajua, si ati hazijui, zinajua zimetupa rada. So ukizikumbusha ati you are intellectual.
'Cause kwa sewajui history ya Levi Munyiri ilianzagaje?
Eh?
Ilianzaga back in the year 2022. On the 10th of August 2022, after wase vote on the 8th of August, iraya ilibaki imepost, "I concede defeat in the Mukurweini parliamentary race. The intellectual margin between the electorate and myself was too wide to enable the meeting of minds." But alafu kitu ilikuwa funny, by time haikuwa imeingiza ka kitu, ilikuwa slim. Ukiona the two, yeah, unacheki like hii siku za meeting of the minds,
Yes, yeah, amejaa, man.
Hapo alikuwa mdogo.
alafu unacheki vile saizi vile ameka fura fura. Yeah. MP.
For me, I don't think he's I'm sure that was a mockery poster.
Guy, meeting of the mind sasa.
Yeah.
Maybe he has feelings that he does not still stand a chance. So maybe ni ile anaiweka tu hivi ako like, ah, fuck it.
'Cause tukue honest, the Kenyan electorate ni wajinga.
Yeah.
The Kenyan electorate ni wajinga 'cause tukiamua leo as Kenyans, tuamue tu leo, si kesho, that we want change in this country.
Yeah.
We want good leadership. We can get good leadership.
Yes.
Good leadership haitakuja in the form of ODM, haitakuja in the form of UDA, haitakuja in the form of Wiper. Good leadership itakam in the form of independent minds. Raya kama hizi. Nacheki. Try kumagine parliament iko na Munyiri, Levi Munyiri. Alafu you guy, wacha niseme Mwafrika. Hiyo ni parliament tukiingia pale itakuwa tuna aibu, tunaona aibu.
Mnabishana mbaya.
Poverty kwetu ni shameful. Si weapon tunaweza tumia kucontrol wase. So itakuwa ni how do we get rid of this poverty? How do we get rid of this shame? Lakini kwa Kaluma poverty ni weapon. Nacheki. Kwa hii raya ingine inataka kurun for governor Ojienda. Niche kichwa inatry kurun for governor. Unajua imeenda huko ika launch.
Kama jenda.
Yeah, ime launch nini? Ime launch inaitwa nini? Ime launch.
Ule alikuwa anaonga wase ama nani?
Yes. Ame launch nini ile nilicheki? Ame launch boda boda shed, eh.
Ama ni bodaboda shed. Oh, nilikuwa na guess tu.
Unacheki? So unacheki hiyo wale wasa wanafikiria Ojienda anaweza do a better job than Mwafrika. Hakuwezi kuwa na meeting of the minds. Kwa sababu unajua Ojienda ni professor. Mimi niko professor Markia. As long as poverty does not shame you, Hauwezi taka.
Yeah.
Mi unajua poverty uni shame, sikudanganyaki. Like mse wote uleshainiona nikiwa JKIA atawaambia waganaangalia chini jo, kuzile shame jo, niko like we can do better than this. You guy, kuna ka TV kamehang pale. Alafu naambiwaga ukienda kuangalia nini, unaambiwa turn left, turn right, 'cause wanatumia webcam jo kutafuta sura yako.
Kana kaka hoteli. Eh. Oh. Inakaa hizi saiba za nini, eh?
You guys, hizo vitu jo.
Yeah.
Passport photos at 50.
Yeah. Wataka kuniambia ati Kenya hatuwezi afford?
Kwa wanne.
Kwa hivyo Larry hajakuwagi amekosea Larry.
You guy tunaweza ai, you guy tunaweza kuwa
Ka president anavaa shati ya 200,000, airport haiwezi afford kitu.
You guy anaweza donate tu Stefano Ricci mbili tu.
Mbili.
Yeah.
Mbili tu. So metuka kitu poa hapo hivyo ka package ya 300K. You can do better job.
Yeah, so hivyo, so mi na support nani, like lazima tuambie wa Kenya, the average Kenyan voter, we ni mjinga. I think hii ni kitu tunaneed kuambia hizi raya, like mko na choice between visionaries and clowns, but mmekaa mkadanganywa that tribe and the tribal kingpin is the best person. Na ni upumbavu. Hata ikikam to tribe siwezi kudanganya. Uchiki kama vile tulibonga juu ya Irungu Nyakera. Irungu anataka kurun, sindio? Irungu tuseme run against nani? Si Wamatangi. Hata against Wamatangi.
Sakaja.
Nataka wasapere wawili. Irungu versus Wamatangi for Nairobi. Wamatangi stands a higher chance than Irungu. Wacheki, that means even when we go for tribe, we never go for the best, best amongst us. And that's the reason why tutaidevelop mpaka ile siku tutaacha hii ujinga. Otherwise tukichagua, unajua majuu hizi raya huchaguaga the best amongst them, like huu msee anaweza tupeleka to the next level, or at least the original days. Place kama States, the original days, they chose the best amongst them that they became so. Unajua US, out of all these countries, US ni the youngest, unajua hivyo, compared to akina maDenmark, akina Italy. Unajua sasa ni countries that have it figured out. Akina China, China country iko 6000 years old, unacheki? So sisi tunachagua tu ngamia fulani, Kalembe Ndile. Najua raya iko pahali pabaya peponi, but still
Tip tip.
Tumtumie tu kama example, eh.
raya kama hiyo haifai kuwa MP. Sonko hafai kuwa MP, hafai kuwa senator, hafai kuwa, nacheki, Sakaja, Teams University, hii raya haifai kuwa anywhere next to power, but sijui iko charismatic.
Yeah.
Yeah. Because Sakaja anajua stori zenyu. Si anajua raya kaa kina Ian, raya zile ngumi mbwegze zinavaa kofia karibu na older people, hizi raya kama hizo.
Ngumi mbwegze. Mbogi Genje.
Ulicheki majuzi ameamua kuna swali anasema tutoe music kutoka kwa matatu. Yeah, Sakaja alirelease statement. Yeah, alisema kama mtu anataka matatu haina mziki, angoje pande hiyo. It's not noise, it's culture. Unajua raia ikisema hivyo akina Ian wako like, huyo msee ni youth man, huyo msee ni youth man.
That is a leader. That is a leader.
Hii ndio ujinga sana nataka. But if you are to actually think about it, the meeting of the minds haijai happen. The average Kenyan voter should not be anywhere next to a voting booth. And I'll keep saying that. It's offensive, it's harsh, but the minute that msee kama mimi nikisimama pali ujakani, mimi versus Ong'ondo Were, Ong'ondo ananishinda. Mimi versus Kaluma, Kaluma ananishinda. Wacheki, mi ni mtu, poverty shames me. Like poverty, like I feel ashamed when I see people suffering. I want, like, what can we do about this? Hizi raya zikiona msee akisuffer ziko like, how do I take advantage of this? Chukua hii 200, enda urusha mawe pale kwa Mwafrika, niko like, hey! Unacheki? So this is what we are talking about. And this is why, like, even when I look at ODM as a party, that's the same thing that I see. Angalia raya kama Joho, billionaire, one of the most useless governors ever for Mombasa. Unacheki? Yeah. Like, you had all the money, you still did nothing. You travel to all these countries.
With all that swag, you guy.
Umse uishiaga, yeuendaga, you travel place ka Dubai so many times, ilifika level tuko tunashindwa ameenda Dubai na Natalie Tewa ama ameenda Dubai na Betty Kyallo. Like, huyu mtu ameenda Dubai na nani? Raya ziko pale ziko like, hey.
Hiyo bag ni ya nani? Hiyo bag ni ya nani?
Bado ulikuwa unaangalia tu eh.
Hey, you guys, before they were zooming in on Raila's hands, we were zooming in on handbags.
Hiyo bag ni ya nani?
Yeah? From handbags to hands. Ilikuwa hivyo.
Yeah.
Unacheki? So this is what we have. This is wase wakienda Dubai, they don't get impressed. Mi najua nikienda Dubai nakuwaga like, damn, how can we do this for Kenya? Unacheki? And if you're doing this for Kenya, it means I'm not going to benefit, because every single shilling has to go for something.
I think wao wakienda, yeah, si ati how can I turn my county, my constituency to emulate or even come close to wherever I am. Niyo wenyewe ni damn, uko hivi, eh, how can I look like Dubai?
Nawezaje invest huko?
Nasikia ila see ati how can Nairobi look like Dubai? Ni how can I look like Dubai?
Yes, because ukiangalia nani,
Yeah.
Yeah.
Ruto looks like Italy.
Yeah, Stefano Ricci jo.
Yes, ukiangalia nani,
Na tuko na madesigner hapa. Usisahau tuna madesigner wakali sana hapa Kenya.
yeah, of course.
Natakuwa more respected akivaa African designs.
Yeah.
Akienda huko nje na amepigilia shati ya Fundi Frank, atakuwa more respected than akivaa Stefano Ricci.
Yeah, hizi vitu wanavaa sahi.
Najua hivyo. So kuna hizo nini, but mimi I think we need this.
Sikiona hata uliona Gachagua. How can I look like a Chinese?
Yeah.
Akiona hiyo nini?
But
Ai,
Kolonchi yake.
hii kitu tunahitaji, hii kitu ya
Gachagua.
Yeah.
kuita Wakenya wapumbavu tunahitaji. Kustukuwe serious jo. Tunakuwa led by clowns. Unachiki unaonanga every day akina Atanda. Nachiki, sijui Atandi, whatever.
Atandi, Sam Atandi.
Like Ujakani kuna clowns zingine jo. Miraya kama Ong'ondo Were. Mnajitanga Luo Pins na Ong'ondo Were yuko kwa parliament yenyu. Wachiki mnajiita the nini, the party of democracy na Ong'ondo Were.
Yeah.
Raya ilikuwa like huyo mtu amesema mimi si mtu mzuri, tandika yeye mawe. Wewe nani, chukua panga, kimbiza huu mtu. Unacheki? Who are these men? Mimi nataka ile design ya ushaisikiaga juu ya original Babylon, Iraq.
Yeah.
Iraq ilikuwaga place ya meeting of the minds.
Meeting of the minds.
Wasa walikuwa na meet kudiscuss na kudebate na mademo alikuwaga hapo, mamadha alikuwa hapo, like one of the greatest architects to ever live.
Science.
Unajua gani madha fulani wa alidedi, lakini I think alikuwa na cancer. Alikuwa anatoka Iraq. Unajua alidedi tu majuzi, alidesign a lot of like buildings in Dubai, buildings in nini. Alikuwa Mwarabu, alikuwa mkali sana. And now we have this situation whereby we just have clowns in parliament. Like unaangalia hizi raya, uko sure like hata mwezi have a discussion.
Yeah.
Kuna raya unaweza kaa tu chini uko hapa like, hey, hapa kuwezi kuwa na meeting of the minds. Alafu on top of that raya ni jinga na mdomo inanuka. Uko like, hey, hey. Damn.
Ay,
Yeah.
Alafu ile raya zimeanzisha hii story ati tunaraniwa na watu wa Moshadha.
yeah.
I think it's high time.
You guys, I heard Nani say it. Tulikuwa na Kibe hapa.
Yeah.
And I thought he was just juu tulimuuliza how you're using this government. Akasema anu watu wa Ocha wananimekia policies. Hii gava si yangu. Hawa watu ni wa Moshadha. Hawa watu ni wa Moshadha. But ukiona now how wanafika hapa tao na how they are acting, you know.
Yes.
Ni raya zenye ziko zinabambika tu na fashion na nini.
Zimetupa mbao.
Hata ni fashion na iko.
Si nilikushow blunder ya raya za ocha na tu hiyo moja. Waga akiimpress watu kwao, as in mimi nilinotice hiyo kitu you guy na slums. Afadhali mtu agrab place ya watoto kucheza ndio aambie watu kwao wali make it in the city, unaelewa?
Yes.
Yes.
So zile raya ziko kwao, zinatoka ocha pia zinakam na hiyo mentality. Hata kama ni street hata grabs, unacheki? Hata kama si unacheki hata nini, for example, wacha nipatie na example moja. Hizi raya mob zinakujanga tao, zinaanza tu kulita nini nini, kuuza vitu ovyo ovyo. Unajua si wase wanai? Si unajua hivyo you guy? Si raya za nai because mtu anai
Yeah, yeah.
Ni raya za kukaa.
ataona wacha nitafute mahali nifungue tu shop. Unajua badala ya kuweka, si unaelewa?
Yeah.
Lakini sasa raya imetoka from nowhere, utapata imekam you guy. Imekam na vitu zimeoza. Imekam imezeni. Alafu ukimuuliza anakuambia kwani ni kwako? Nairobi ni yenyu. So unajua unamlenga, unaona? But watu wa ocha kuna hiyo aspect moja you guy, utapata anadu vitu za ujinga impress watu kwao, nilifika Nairobi. Hata kuna raya fulani sitazitaja, ni raya zimetoka area ya kwenyu you guy.
Hata si.
Yes.
Zilikuwa zinaongea, ni raya zimetoka Lakeside. So zilikuwa zina diss watu wenye na ni wasanii wa bigi wamekaa Nairobi for a while. Zilikuwa zina diss watu wametoka Lakeside.
Yes.
Wenye hawajafika Nairobi, unaona? Zinawaambia vile zilikamuku zikakonka hapa Nairobi, wanga you do whatever it takes hata kama ni ukora. So unashindwa wana advice watu wa ocha aje. Unajua hiyo ni ufala.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje ase? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya.
Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unabaki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. But kusraya za ocha zinachomaga sana. I think hata nini, kuna kitu moja ile nani pia aliandika majuzi, like part of the thing Amerix alikuwa ameandika ni obese rural bred low value MPs like Keitani who've invented nothing think the internet is a newspaper bought from local newspaper vendor in Mogogosiek Konoin or Mogotio Baringo. And raya za ocha, and ni kitu tunaisema respectfully, especially koli grow up ocha jo, kuna vitu juu umezoea maybe kuona poverty, kuna vitu uonagi kama ni urgent, nacheki. Na kwetu hizi vitu ni urgent sana. Mi hakuna vile utaniambia nivae kiatu ya 200,000 na naweza tengeneza barabara ikuwe smooth. Usha notice? Lakini barabara kuwa smooth kwangu ni nilikwambia ukitoka JKIA, UK kuna potholes jo.
Ah.
Kuna potholes. UK majuzi jo, sikudanganyi jo. Hii trip yangu ya Dubai ilikuwa depressing. Kwa tuko Dubai pale jo, unalala kwa gari jo, uko like, hey, barabara ni smooth, hii ni carpet ama ni barabara? Mpaka UK unaangalia nje, ni barabara bado. Alafu unarudi pale, unakuja hapa jo hivi jo, plane ina land tu hivi, umetoka kwa airport kidogo, taka, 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 taka. Uko like this is unacceptable, because inaonyesha ni kasi ni wanyama. Unajua hizi raya zionagi hivyo. Mzungu akiona hivyo, Mwarabu akiona, anafeel nyinyi ni wanyama. Nashindwa like hizi raya kitu simple kaa ya mwezi solve. Unajua hivyo, kama mwezi solve hii kitu simple hivi, hii ni barabara. Alafu anatoka kwa hiyo portal, alafu anaenda na mitra hivi va Stefano Ricci, uko like damn. Unajua ni zile za yeah.
I see where the portal money went.
Okay, like what's wrong with them?
Ah, tunajichomeaga
Ache so
Yeah.
mbaya.
jichomeaga sana jo. So but sasa ka we ni mtu aocha, do better man. Like hizi story za mashati nini, alafu wacheni jo, poverty inafaa kuwa shame jo.
Let the minds meet. Eh?
We can all have enough. If you empower the poor people in your village, it's not going to take anything away from you. It's going to make you richer.
Yes.
If you give them spending power, Timber XO itajaa even more. Yes. So far uko na pesa enough. So unajua una watch mbili, moja ni ya 17 na ingine ni ya 17 million. That's 34 million. That's more than our net worth hapa. Si watatu, si ndio? Net worth yetu inafika 34 million.
You guy hata ingiza extended family.
Haifiki. Unacheki? Yeah. But sasa uko na Timber XO, si ndio?
Is that serious? Yes.
Haina enough customers.
Eh.
Why? Because the people there don't make enough money.
Si ulicheki alikuwa anawapatia ganji, walikuwa wamechanganikiwa mbaya. Ulicheki akiwapatia do?
Yeah.
Ama ukucheki?
Majuzi kulikuwa na pool competition fulani ilikuwa hosted na nani na kwa Kibe.
Aliwapatia mita 6. Ilikuwa hosted na wale watu walikamku, as in hiyo kitu ilikuwa funny.
6.9 million jo.
Wale watu walikamku compete hawakunywangi. Ni watu wa tagro kata hawajaingia kwa hiyo bar. So nikashindwa, si angewapelekea tu do huko mashinani awape huko.
Yeah.
Kuliko wakuje kwa bar hata hawakunywagi, hawana do ya kukunywa. Ushaona gome sota baka huna do ya kunywa.
Nywele hata hutaki kuitwa place.
So Baka akiitwa anasema sasa huko exhaust sasa nitaingia aje hata sota ni 300 sasa. Unajua ni raya baka inaogopa kuingia hiyo place.
Yes.
So niliona because unajua naweza tell sababu hata hii raya ni raya ya bar unaweza tell. Ukiona ni bar na watu hawajakaa wana drink wamezunguka tu ka pool table, si unajua hawana tu kakitu ka juu ni bar inauza.
Yeah.
Hawana kakitu kaku drink, hata kama atakuwa anaona anaweza kuwa
Wananyonya soda hapo.
Si unasema?
amesimama anakunywa akiwatch. So niliona ikiwa sad manzee jo, mita 6 hizo raya ziko hapo hata zinakata hiyo ganji, yani hazijaona do kama hiyo. Unajua kuna watu do kama hiyo hawajaiona na macho ikiwa hivyo, mita 6 hivyo ikibebwa hivi.
Yeah.
So walikuwa wamekaa kuona hiyo milioni 6 na macho because ilikuwa cash.
Si ndio ya nani hijo? Millionaires in a Sea of Poverty. Ile story ya anaitwa nani yule buda?
Yeah.
Anaitwa Ubuda alisema hivyo, like your millionaires in a sea of poverty, Kagame. This is just that shit. Alafu nataka kuwa quote ya a trust fund baby. Nataka mniambie which trust fund baby na bonga juu yake.
Okay.
Unajua meaning ya trust fund baby?
Ah, you guy, mimi ndajazia tu ni baba mwenye alitafuta kakitu akaachia watoto.
Okay, so kuna trust fund baby alisema, "We always complain about leaders and leadership, but are we good followers? Are we willing to partner with leaders to make needed sacrifices? Are we willing to onboard a little discomfort for the big picture? As we ask leaders to listen, do we listen for the sake, listen to argue, or listen to understand? As you blame the global economy, are you learning new business trends for your business to stay relevant?" You got a trust fund baby on the 30th of May 2025. So who's the trust fund baby?
Charlene.
Who's the trust fund baby?
Hata mimi ndasema ana sound hizo utoi zina sound kutoka kwa Charlene.
Yeah, of course, ni Charlene.
Oh, ni Charlene.
You got the audacity and
Yeah, nimesikia tu hapo follow.
Ike, lakini pesa imeanza kusafisha ngozi.
Follow.
you guy utter display of
You guys kwa nafikiri naweza sema hivyo.
Huh?
ignorance.
Pesa imesafisha ngozi jo.
You guy, you guy, you
Hakai ni kama ametoka Sugoi hapo.
You guy ni cameraman.
guy. Kitu imeniboa
Kwenda huko
Ni
hapo.
yeye.
cameraman ndiye amefanya kazi mzuri.
Kitu imeniboa
Kubali pesa.
But burning the picture remains.
hapo. Acha nimwangalie hapa this trust.
Ngozi imesafishika jo. Kubalini jo.
You guy kwenda huko anasema ati are we willing to partner with no, no, no.
Are you a good follower? You're not a good follower.
You,
Unajua nimesikia follower nikashindwa kwani hapa tuko Instagram.
you guy, you guy, you guy.
Hii ni inchi.
Sikizeni. Ian,
Eh?
Are we willing?
are you a good follower? Mimi nitaitake to the next level.
Alikuwa chiapo.
Mimi unajua sasa, mi unajua,
Mi ilifika follower nikaacha kusikiza.
sikizeni, mi unajua inasemekanaga nimechotewa na hii gava. So sisi nimechotewa na gava.
Eh, eh.
After are you a good follower? Ningesema DJ angusha ngoma, alafu ngoma follow the leader, leader, leader. Follow the leader, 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 follow the leader.
Yeah. You guy.
Follow the leader, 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 follow the leader.
Ay, ay, ay. I think Charlene anafaa kutulia sahi.
Yeah.
Tumechoka na hizo speech zake za utoto.
You guy. Wacha nikuambie.
Tumechoka na hizo post anawekaga X.
Yeah.
Ile kitu imefanya hata nipandwe na mori. As you blame the global economy, are you learning new business trends for your business to stay relevant?
You guy. Una supply simiti ya affordable housing.
Sasa siaulize mwenye ako na matatu ya Rongai kuhusu business ideas. Sasa kama brother yako ako na matatu ya Rongai na watu ambia we thinking of new business ideas.
You guy.
Nyinyi si ma trust fund babies.
Ati, anasema ati to work na nani?
Ay.
Na leaders. You guy jo.
Ah.
Yeah.
Udemu puliza hewa gani?
Tumejaribu mpaka kuambia
You guy
You guy ni
babake.
inakaa ni kae
Unajua
we try kuimagine Charlene akiamua from today she'll never work a day in her life.
you guy inakaa hiyo ni nitrogen.
Yuko sawa. Na watu wake wako sawa na grandkids wake wako sawa.
Yes.
If she decided from today she'll never work a day in her life. Acheki. So of course lazima ukame up na hizi bullshit ideas. Unajua ujaisikiaga ile sisi kama Wakristo husema.
Na wewe ukidecide you'll not work a day in your life.
Ian? You guy. Nitakuwa ocha straight. Hapo hata nikienda ocha itakuwa huyo amerogwa.
Eh? Eh.
Utaona zile za rapcha za kufungwa na kamba.
Eh.
Niko nimefungwa na kamba John. Nimepelekwa kamchawi kananiombea.
Eh, huyu wekeni macho bwana, akili iko sawa.
Huyu amerogwa.
Eh.
So
You guy, kuna kitu naweza taka hapo useme. Do you listen?
You guy hold your yak.
Do you listen to ni to argue ama?
do you listen for the sake ama do you listen to argue?
Because budake hata asikizagi. Unajua tuanzie ule budake, unajua budake asikizagi. Because kumbuka 24th tulikuwa kwa street na wako kwa bunge. Walikuwa wanasikiza kweli?
UK as you nyinyi unajua mna blame the global economy.
Walikuwa
Hamja learn any new trends? Have you learned any new trends?
To do what with our business?
Hey, you guy. Sasa you guy, unajua you guy ndio ukuwe businessman lazima ukuwe
For your business to stay relevant. Watoto wa Tagroka hawezi understand how watu wa trust fund wanabonga. Huu ni trust fund baby jo. Trust fund baby amesema
Ati hizi biashara zetu, biashara, by the way, actually,
mimi niwaambia follow the leader na mski.
Mi jo, huo demu waga ananiudhi. Huo waga ananiudhi mba. Unatuambia tusikize, buda wako asikizagi.
Sasa sikiza.
Unatuambia story ya biashara, brother yako ako na matatu ya Rongai.
Rapture umesema anakuudhi, si ndio? So lazima nikuulize, do you listen for the sake or do you listen to argue or do you listen to understand?
You guy, I don't even have time to listen. Ile njaa, unajua watu wako njaa mpaka Ukisikia Raila alisema kitu unasema lini?
Yeah.
We don't even listen. Unaona?
Alafu unajua
Uko njaa na uwezi karanga.
Because unajua you guys, unajua watu wakiwa na shida kabisa hata hawawezagi hata kusikiza. Wakiwa tu na njaa tu ile mzuri hawawezagi hata eh?
Of course they will listen to argue.
Unajua
Ni kama si nilisikia nikisema one term, mnasema nini? One term, Ruto must go.
Yeah.
Hapo I think alikuwa Homa
Hiyo ilikuwa ni
I think hiyo ni AI, lakini
Bay.
Hapana, hiyo ni AI.
Hiyo
hiyo ilikuwa AI.
Hiyo haikuwa oriji.
ni AI.
Ilikuwa AI.
Okay, it should be adopted.
But still, yeah.
But now it should be adopted.
Haikuwa oriji.
You guy, kuna part amesema vile ameita hii situation yenye tuko. Me, I didn't know. Unajua I think 90% hii podcast siongeaga tu whatever you're going through.
Yeah. So we go through it you guy.
Kumbe, yeah, kumbe ni a little discomfort.
Oh, I mean, a little discomfort. Mi najua nikisoma hii yake.
Yes.
Oh, are we willing to onboard a little discomfort for the big picture?
Shit.
A little discomfort ni kutengenezewa manyumba yenye hatutaki ama ni gani?
You guy, jo.
Ama ni kuibiwa?
You guy, unajua a little discomfort.
Samoei, Samoei, sikiza. Samoei, mimi niko tayari kufanya kazi. A little discomfort ni pesa ngapi? Shit. Alafu watu wanafaa kujua jo, hii kucheka hii raya, hii ni kucheka ya uchungu.
Si ndio jo?
Hii si ile kucheka ya humor. Hii ni uchungu jo.
You guy, jo, me a little discomfort.
Hii raya iko na
You guy, somewhere little discomfort inaniumiza bwana. Yeah.
'Cause hii a little discomfort.
Huo dem anatuudhi.
Wa.
Naona hata hizi events zinamuita zicheze chini.
Yeah.
Aache kuitwa hizo ma event because I think huyu dem ni kaa budake kabisa. Anaga ile empathy. Unajua ajuagi watu wanasuffer.
Yeah.
Unajua ukishajua watu wanasuffer, the only thing unaweza do ni kunyamaza. Usibonge. Unaona kama the Kenyatta family vile ilikuwa.
Inaka
Yaani tunaumia but akina Ngina wako majuu wamefichwa.
Yeah.
Tunauliza wapi Ngina tuumie na yeye? You guy. Na hata Uhunye pia alikuwa akipata hiyo discomfort anaenda Abu Dhabi, you guy. Anaenda kuona Mandai.
A little discomfort.
Kuna time ya corona tuliona anaona Mandai tuko hey! Si tuko curfew jamaa anaona magari.
Yeah.
You guy, unajua little discomfort for Charlene ni ameamka na haezi tafuta. Okay, I left the government stamps. The government is still here. It was here.
Yeah.
You guy, that's a little discomfort. Ati say, Dad, where is it? Yeah, unajua nafaa kustamp nini?
Deni.
Some companies to existence.
But so
Lakini wewe, what are you doing to your company, to your businesses to remain relevant? Si tunashinanga hapa, like, subscribe, hit the
Share.
yeah, but unajua at least
notification part. Ambieni. Ambieni. Do not.
Yani udem niko sure akisikia nani, unaona ile time tulikuwa hapa na GK Nyambura, akisikia GK Nyambura akisema ati, "Oh, just calm, you're an air." Akisikia hivyo napasuka, tuko like, "She's a comedian, right?
I'm a relax.
She's a comedian." Like, hey, she's hilarious, unajua, 'cause yeye sasa ni a true eya, unajua hivyo, yeah?
You guys.
Ama
Ni
Kumbe,
Rapcha vile unasemanga ni heya.
eya.
Yeah.
Ni heya mtu wangu, na ni heya wa Weston ja.
Okay.
Ni heya wa Weston mtu wangu.
Yeah, jo. So yeah, kama heya kuna vitu zinaweza go through, but wacha saa niwapeleke masai za Ghana. Kuona hii story jo ili happen masai za Ghana, ile na kuonyesha jo Africa we are hustle. Yes, and we are hustle to get out of Babylon.
We are hustle, we are hustle.
Yeah, sikizeni hii story.
Ghana has temporarily closed its embassy in the United States after recent investigations revealed that a staff member had allegedly diverted visa and passport fees to his personal account for more than 5 years. The employee in question, Fred Kwarteng, was hired in the IT department of Ghana's embassy in Washington, D.C. in August 2017. The Ghana News Agency reports that Kwarteng admitted to creating an illegal link on the embassy's website, which diverted visa and passport applicants to his company called Ghana Travel Consultants, GTC. Upon landing on GTC's page, the visa applicants would pay for services and the funds would all go to Kwarteng's accounts. Visa fees on the Ghanaian embassy's official website range from $60 US to $200 US depending on agency and whether the sought visa is single entry or multiple entry. Kwarteng charged applicants extra money way above the official fees.
Umesikia hii? So Kwarteng Israel kuwa ina charge extra money, alafu iko inachukua Hii extra money na bado iko inapatiana the original money.
Mm.
So ulikuwa unapata tu visa denied, visa denied. Ila iko inaishika soft life fulani jo for 5 years.
Mhm.
Mm.
Alafu kitu ilikuwa scary na alikuwa na do crime akiwa US. Unajua alikuwa based in the US at hiyo time.
Yeah.
Mm.
So unajua kitu kama hii ikitokea ni immediately unaingia kwa ndege.
Mm.
Mm.
You guy unaenda place hakuna extradition. Because unajua hiyo crime ni kama commit within America.
Mm.
Mm.
Unajua?
Hiyo story unafaa uidigest ukiwa
Yeah.
Mm.
Yeah.
Iraq, you guy.
Mm.
Mimi utanipata jo pale. Si niwaambiaga mimi naambiaga ni Iran ndio country yangu jo.
Oh, Iran. Oh, Iran
So,
Kaina?
nikiingia huko US hawezi nikuta.
it's your country to run to.
Ai, kae pale nikishaenda.
Mm.
Mm.
Alafu nikishasema tu nini, Muhammad is a prophet, you
Mm.
Mm.
guy. Na convert religion haraka jo.
None other.
Mm.
None other to be worshipped.
Ah, you guy, Allahu Akbar, you guy, mimi naweza kuwa nashikilia kitu ya kuomba, you guy. Hey, wanashindwa huyu msee anaomba nini? Naambia you are not praying. You don't love Allah.
Mm.
You guy.
You guy unaweza kujia Mexico.
Eh?
Mexico na kujia kwenda Mexico
Eh, hiyo ni
You
na US.
jirani.
guy Guadalajara.
Mexico, Canada.
Hiyo ni jirani.
Eh.
Sikiza, Mexico, Canada.
Mm.
Ai.
Canada ni the greatest partner
Mm.
Mm.
wa US.
Mm.
Ikifala kinaitwa Trump akiwa kinajua hivyo. Kimajuzi kinaambia wase ati Canada ina negotiate kwa the 51st state kujoin America.
Mm.
Wase ubelieve hicho kifala mushindagwa nao jo.
Mm.
Mu mpaka mujamigi na watu. Kile kimwere.
Mm.
Mm.
But sasa tukigo back to era ya Ghana jo. Yeah, unajua hii ni Africa jo.
Mm. You guy hizo ni cojones, you guy.
Hii ni cojones jo.
Mm.
Sahi hata nimeanza kushuku hizi kampani zote.
Mm.
Msia hata kam kuniambia politician ati I run a consultancy firm. Juu sasa hiyo inaweza kuwa anaumiza raya serious.
Mm.
Eh?
Ah, huku manini.
Yeah, 'cause kama ni kwa Teng, mtajua tu from the posts.
Eh.
Mm.
Eh.
Nikifika level ya Koteng,
Mm.
Eh.
Rapcha mtajua from the post.
Mm.
Mtakuwa, we all have 24 hours.
Yeah.
Hiyo ndio yangu jo.
Are you willing to endure
Mm.
A little discomfort.
the discomfort?
Yeah, jo, 24 hours for the greater picture.
For the greater picture. Your visa might be denied,
Ah, yeah.
Yeah.
but
Alafu hiyo time yote mnajua waga msee wa underground music.
Mm.
yes.
Mm.
Ah, hiyo time hakuna.
Mm.
Sikia tu ni every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day I'm hustling. Kuzika watu wamekapitia, kikam to hustling watu wamekapitia jo.
Mm.
Eh, kumbe Ghana wanachoma hata kutushinda ja.
Mm.
Lakini pia Kenya nilisikia garuma kama hiyo, kuna hii sijui Citizen ilikuwa inapitia raha sio ya kawaida, ilikuwa inapata doa hapo.
Kuna kuwaga na hizo story.
Mm.
Mm.
'Cause hata nini, hapa Kenya kumekuwa na hizo scams. Mnaona ile mi niki apply for visa ya UK.
UK.
Sikuna raha ilini transfer to website ingine.
Mm.
So kila udu siku hizi ni wanachukuaga ile website wana change kitu kidogo.
Ali.
Mm.
So kuna dem pia aliniambia the same thing. Kuna dem alini hit up kwa, ilikuwa ni WhatsApp.
Mm.
Alikuwa ameniandikia vile yeye alichezwa. Alikuwa na get tanks za Roto tank. Si unajua Roto tanks?
Mm-hmm.
Hizi za maji.
Yes, yeah. Yes.
Kwa ilikuwa kitu tu kidogo ilikuwa imeflipped.
Mm.
Alituma 72K jo tu kwa raya fulani je. Iko pahali tu iko, kashaingia jo.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa tuingie Twitter.
Mm.
We all have 72 hours. Oh, shit. Alafu ikakumbuka like damn, 72,000.
Eh.
Oh, we all have 24 hours.
Ike unajua.
Yeah.
He was applying for UK, ikapata ni United Kajito.
Eh. Eh. Si ndio?
Yeah, jo. You guy, do yangu ilienda hivyo. But sasa kitu ilinibamba,
Ay, yeah, oh my God.
Shit, man. Na vile ni painful.
Manze.
kitu ilinibamba ni
Eh.
Mm.
pia vile nilikuwa nimeitisha nini inaitwa nini? Refund from Brito. Brito alikuwa amenirudishia refund yangu.
Mm. Mm.
So acheki.
Mm.
Mm.
So since Brito alinirudishia refund yangu, so hii pesa nilipoteza
Mm.
Mm.
ni kama nilipoteza tu Brito yenyewe still.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa rejected, na ukiwa rejected haupatiwagi refund, si ndio?
Mm.
They remain with the money.
Mm.
Yeah.
But walikuwa washanirudishia do yangu. So vile ira ingine iliniambia nitume do, sa ilikuwa ina make sense because ilikuwa like, before mu approve. And that's how. Alafu mi blame hizo ma sites because you have to come up with a way where you know what happens na sites zenyu.
Mm. Mm.
There should be a certain level of responsibility. Alafu hiyo time unadungia kina Safaricom wanakuambia vile sijui or we have to sijui do what. Na sio vile unasolvigi crime ya raya kaa Koimburi haraka. Kuzi kitu like wakiweka tu vizuri kabisa, DCI ina deal na hizi raya.
Mm.
Mm.
Just one week history yote itaisha. Hizi mascams, unajua hivyo?
Mm.
When it comes to cleaning their name, they are very efficient.
Yeah.
Mm.
Ingekuwa tu hizi mascams tu, iko tu like DCI unit ya scams imeanzishwa jo.
Mm.
Raya roto tanks, before hata iende kuwithdraw ishashikwa jo.
Mm.
Mm.
Inatoa kila kitu.
Mm.
Yeah, but sasa kuna nini? But kuna hiyo raya ya Ghana ilitandika watu kabisa.
Ilikuwa inashindwa watu wa Ghana wanatoka state wakienda wapi?
Mm.
Yeah.
Nilikuwa naona nyinyi hamko serious.
Mm.
Nyinyi mshafika hapo, where are you going?
Lakini kuna wizi zingine pia waga watu hujitolea mzee.
Mm.
Wizi kama hiyo si unajua tu utashikwa because watu watajua mali do ilitumwa, eh?
But 5 years alikula.
Mm.
5 years alikula.
5 years. Huu ni mwizi sugu.
Alafu unacheki fee zote zilikuwa between 60 to $200.
Mm. Mm.
Ye alikuwa na charge 30 more.
Mm. Mm.
So namaanisha ye alikuwa anachukua between 90 to $230.
Mm.
You guy, $90.
Mtu mmoja.
Yes.
Mm.
What, let's just work with per day.
Mm.
Per day angeprocess watu wangapi through this kitu yake fake? Niko sure on the lower side ni 5 people. That's on the lower side kabisa, sindio? Hiyo tukipush to 100, 100 times 5, hiyo ni $500.
Mm.
$500, 360 days, hiyo ni $180,000.
5 times 5, yes.
$180,000 ukimultiply by 5, hiyo ni 900,000. Hiyo ni at least a million.
Mm.
So on the lower side Israel tengeneza $1 million. That's on the lower side. Otherwise niko sure ilitengeneza huko ma $5 million, you guy. So after kitu kaa hii ilipuke, you guy, ni kuenda the next country. Una Google tu which country has no extradition, you guy.
Mm.
Alafu unajua naigoogle nikiwa wapi?
Eh.
Naigoogle nikiwa ndani ya Delta. Unajua ja Delta waga na internet ama Qatar.
Eh. Eh.
Na make sure ni ndege iko na internet.
I think Pakistan.
Hiyo time nikisikia like, cheki Kenya Airways iko, wana internet hawa,
Mm.
You guys.
'Cause na need kujua. Alafu nikifika pahali hivi na flip.
Kwa hivyo US hawatacheka naye.
Ah, atacheka na si of course alikuwa na run.
US hawatacheka naye.
Sijui sasa US sasa sijui wataitreat aje, 'cause ukiwa kwa embassy ni kama uko hiyo country.
Mm. Mm.
So ukiwa kwa embassy ya Ghana ni kama iko Ghana, hata kama iko US.
Oh, that's Ghanaian soil.
That's Ghanaian soil. So I think maybe that's what might save him. Yeah. But the fact pia aliscam Americans, 'cause natiki alikuwa na scam wase wanatry kuingia Ghana.
Mm.
So inamaanisha pia Americans walikuwa scammed. So since uliscam Americans, now America can come for you.
What Americans watatafuta tu America mmoja tu,
Mm.
Yeah.
American mmoja, hata kama ni Puerto Rico.
Akuja tu aseme niliibiwa.
Hey, sahi hapo niko sure they are running nini. You can be my country ni Pakistan jo.
Mm.
Yeah.
Pakistan najua hata wakwangi members wa UN.
Mm. Mm.
Rapture ira itaenda Pakistan for India ibomb.
Mm. Mm. Unajua hata nimesikia Pakistan, hiyo si ni nchi iko kwa vita.
Ai.
Hiyo ni nchi iko kwa war, mtu wangu.
Ndio nashindwa. Alafu tukiongea juu ya vita,
Kwani Iran?
Mm. Ah, Iran iko sawa, bro.
'Cause tukiongea juu ya vita ni kwa nini, 2 cents zenyu juu ya huu msalichapa karao, mlimchukuaje?
Eh. Eh. Ah, huyo
Huu boy, kuna boy
Oh,
abno,
wasajue story.
Kopeti.
abnormal.
Kuna boy kwa petrol station sijui karao alikuwa anamwambia nini, karao akampiga kofi, alafu boy aka rain blows on huo karao mpaka karao gani kaanguka. Nyi mlichukuaje hiyo story?
I would say don't try that.
At home?
On the streets or at home or anywhere. You can stand up to Karao. Unamwambia nini wewe, that's kuna mwenye nimeona nani?
Yeye si alimgonga mzee. Alimgonga. Oh, Karao.
Karao ndiye alimgonga first.
Karao ndiye alimgonga first.
Yeah.
Yeah, but after karao mgonge, ora jo ilimtandika, ulicheki ule gun mpaka gun
Na
Yeah,
mi
ikaanguka jo.
alimtandika, yes.
naona hapo ni sawa alireact vile aligongwa.
Mimi
Because unajua nakaa angemshoot. Unajua? Unajua mtu ako na gari akikugonga inamaanisha unajua huyo karao hata sidhani kama anafaa kuhandle gani huyo guy.
you guy.
Anaonekana ako na hasira. Gani itaki mtu ako na hiyo hasira. Mm. Anaweza shoot mraya. Hiyo raia ilifanya poa kumzima hata kama ndio itaenda kuvunjwa, but at least huo karao ataacha hiyo tabia.
Mi naweza sema hivi, mwenye nguvu mpishe.
But huo msee, huo msee atatokea kweli? Ataipatikana kweli?
Atapatikana you guys. Siku hizi kuna koti. As long as kwanza kuna hiyo video. Ai, si unajua hao makarao akimpiga akiwa ndani, bado hiyo kesi anaweza win.
'Cause ilikuwa 27th usiku, si ndio?
Mm.
27th usiku ilikuwa when? 'Cause Friday ni 30th, si ndio? So kama Friday ni 30th, 27th usiku inamaanisha ilikuwa Tuesday night.
Tuesday night, yes.
Akishikwa Tuesday night inamaanisha alikuwa anafaa kuwa produced in court by latest Friday in 48 hours.
Yes.
Ila sijioni kama imekuwa produced anywhere.
Mm.
Maisha iko pahali jo ikinas injuries zingine jo.
Mm. Akimaliza hizo injuries watampeleka.
Sahi hata anageuziwa, you guy.
Watampeleka.
Assaulting a police officer while on duty.
Alafu chiki gani ilianguka?
You guy, ataambiwa alikuwa anataka kuiba hiyo gun.
Mm.
Yeah, attempted robbery.
Mm.
Yeah.
Mm.
Charges ni mob sahi.
Lakini as long as karao alimpiga fast, bado anaweza shinda hiyo kesi. Because unajua kuna self defense.
But sasa
Unajua mtu akona gun akikuassault, utajuaje kama anataka kushoot?
Na nakwambia.
aki unajua itakuwa zile za unafikiria wewe uko na makende kutoshinda. Wewe uko na makende unaweza achiliwa, lakini makende yako iko sasa itaifanya kazi tena.
Mm.
So
Kumvunja naye niko sure atamvunja. But alideal na huo karao jo.
Juu karao I think hakumgonga.
Yeah, wale wengine walikamkumsave jo.
Alimtumikia, eh?
Kama wengine wangekuja, hao wengine walikuwa anamuua wafunduki, walikuja teke. Juu kuna mmoja alikuja kama amekimbilia gun. Unajua sasa hiyo ndio inaweza lost you guy. Unajua Kenya unaweza pata kuna psycho anaweza chukua hiyo gun. And then sasa wale wakikaa manze.
Alafu ilikuwa petty jo. Like everything that could have gone wrong could have gone wrong. Kulikuwa kwa petrol station.
But ni zile vitu unaombanga like that moment. Unaitangwa ni NIGGA moment, eh? Haikupati maybe one of these days.
Yeah.
Because kuna time tu una like this is too much.
Yeah.
Ushaona, yeah.
Stinkman. Nakuwaga zile raya za Boondocks.
The ghost of, yeah.
Ule wa Boondocks ule
Stinkman. Yeah.
Mr.
namkumbuka.
Dubois.
Yeah. Hizo za kuhapenia jo.
Yeah, like hiyo nigga moment unaweza kufikia and you lose control.
Yeah.
Na hata ujali.
Una lose control. And then huo huo kijana alinikalia alikuwa na stress.
Who recognize authority yoyote.
Hata vile walikuwa wanaongea, si hata kwa si alikuwa attendant, si ndio? I think alikuwa attendant wa petrol station, hakuwa customer. Alikuwa anakapitia kukapiti, alikuwa anakapitia kukapitia.
Si alikuwa customer. Alikuwa tena namba customer.
Alikuwa anaweka mafuta, so lazima akuwe ni attendant. Mafuta sina.
Enyewe Kenya wasiujiwekea nini?
Kenya
Kuzmi kitu vile nilicheki nilisema tu na hope yeye ni relative akina Duale. Wajua mawalalo akina Junet. Kwa Junet siku hizi unajua iko serikali. Junet anapiga tu iko tu yamune alafu anabaki ameokolewa.
Oh, kwa serikali.
Otherwise kani raya ya kawaida inaweza kuwa the last of it jo.
Guy, kuna nini? One of my guys, kuna karao fulani alikuwa amezoea mavijana. So tukitokea kwa club hivi na kama na waround up anawambia pana hii masaa alikuwa naitania se tu nini raid zenye ziko ti masaa imepita. So na alikuwa anapenda kuharass mavijana sana. So one day huu msee ako off duty. Unajua sasa makara waocha unajua huku kunywa tu kwa baesa local tu. Ako jaba, ukarao ako jaba. Akaanza kuharass boys wetu. Sio time sikuwa ni story naambiwa like what happened. Yes, sijui akamwambia sijui amemkanyanga, akaanza kumperemba. Sasa kuna boys wetu pia kaona sasa muri wetu akiwa harassed. Anaa mjamaa ametuzoea. Zilienda akanyeshea ukarao mablo. Unajua ule mse pia some akuangi 100 hapa hivi. Lakijama ameja. I think ni hizi issues na bipolar. Gali mvaa. Karao ameamka. Sasa namvalia urino jo. Sijui alimtype enda kunyora. Nani huyo? Nani anafanya hivi? Unapiga ofisa. Jamaa akapiga ile backflip. Akakunja ngumi. Kuja. If you want more. So naona watu wako like, ametuzoea. Alikuwa anamwambia, ati wewe, ilikuwa tu raya neighborhood.
But haikuwa raya hiyo neighborhood. Nasema karao alikuja baadaye.
Ha? Zijo. Umse vile alitandikwa you guy. Alikuwa anaambia mse, wewe ujue nakutafuta. Alikuwa anapata like kwa streets za wewe, ujue nakutafuta bado.
Yeah, dhani ulikuwa karao mzuri. Because karao mtiaji.
Alikuwa amechoma design.
Unakujiwa.
Alikuwa amechoma design, alikuwa maybe na disciplinary issues. So alikuwa anaona akienda ataulizwa where were you? What were you doing? Unajua ngori kama hizo. And then the fact that unajua pia unasoma mood ya unajua nini za kijiji. Sasa kijiji unajua anaweza ingia stage na wavuruge. Na hakuna
Hata waga wanachoma ndae.
Au anaweza choma hata ndaya ya karao.
Because vile umesema hivyo, hiyo karao kuchapwa imeniremind mwago obsessed na series fulani. Kuna boy anaitwa Brian Obuya. Sijui kama mnamjua. NTV reporter. So hufanya series fulani inaitwa Murder Tapes. Waga niko obsessed na hii kitu jo. Mimi watchige religiously. Hata kuna siku jo nishatafuta mbana yake jo nikamdungia. Nikamwambia jo iko nene jo. Nikamwambia vile anadu kazi safi. So boy kuna vile like his latest feature ilikuwa inaitwa Four Victims, 8 Bullets, The Night a Cop Fired in Vegas Lounge in Nakuru. So hii story ni sad sana. Ni kikarao fulani kinaitwa Msau. So hii kikarao kishaishia kwa club. Alafu kishaanza kudrink. So kimedrink, kikalipa part of bill yake, alafu kuna bill yako amelipa. So hii bill ingine akainsist lazima alipe mwenye hiyo place.
Yes.
Si ndio? Mwenye hiyo place ilikuwa dem fulani hapo I think anaitwa Laura. Laura akasema z, We lipa tu mtu unafaa kulipa. Alafu unajua vile I guess juu ya hasira Dora iko anajua hii kifala ni kikarao. Kakiambia huwezi nitishia. Unajua bwanangu ni nani? You guy jo kumbe alimes na the wrong man. Jo alimes na kisaiko jo. Karao kilikuwa kisaiko. Unajua the next thing kilidu? You guy kilitoa mguu wa kuku jo. You guy. Yeah, kilitoa ndenga. Kikalilisha, kikatandika bouncer wa kwanza jo. Wa bouncer alikuwa ameenda, ameambiwa ati enda urushe hii raya nje jo. Patana nani? Papap. Kamtandika akadunda. Ya hizi ya alitoka tu mbio. Unajua mtu atasikiagi pale imeingia. So hakuwa anajua hata iko hit. So vile alienda nje na anaambiwa jo budo na leak. Alafu I think akaingizwa kwa nia akapelekwa hosi. Kiendea the second bouncer. Kamtandika papap. Yeye anasema tu alianguka, hakuwa na feel kitu yote. Hao wote ni bullet moja moja. Udem anaitwa Laura ati alienda akajificha nyuma ya counter. Yeye na dem anaitwa Ann. Kumbuka hii kifala kwa kimeinsist kinataka Laura ndiye akipelekea aende akimlipe bill. Na reason kwa kinasema hivyo ni juu kwa kinajichocha. Timia kuna dem ashainikataa. Huyu dem atanikataa. Je, mimi nikitaka dem na uga na lazima nimpate. Sikia hizo ujinga jo. Hiyo ndio ilifanya nikajua jua hii jina narcissistic ilitoka wapi. Wewe unajua?
Narcissist.
Yeah.
Yeah.
Ilitoka wapi?
Ama the word.
Yes.
Oh, the origin of the word.
Yeah.
No. But I know who a narcissist is.
Ilitoka jo from raya fulani. Raya fulani jo kutoka jo inaitwa nini jo? Inaitwa iko inatoka Greek, Greece. Unajua narcissist iko inaitwa Narcissus. Ile design yangu ni Macarius, Macarius. Kunatoka huko jo, ati kuna imejinoki design. Kuna nini mpaka mira yayo jo. Unataka full time kujiangalia jo. You know, in love with yourself. Unajua like una umejiput.
Huyo ndio the first narcissist.
Yes. So raya iko inaitwa Narcissus.
Narcissistic tendencies.
Narcissus. That's why hiyo jina narcissist ikatoka hapo. Ama Narciso, I think kitu kama hiyo. So hii raya siku najua dem haiwezi ikataa. So si wewe utanikataaje? So vile ilitoa ndenga,
Kwani alikuwa anataka huo dem ama alikuwa anataka kumlipa? Sijaelewa.
si alikuwa anataka dem.
Wako anataka kumpay?
Yeah, alikuwa anataka ndio amlipe, lazima dem aende. So utakataje kukuja kwa desk yangu?
So alikuwa anamdai.
Anamdai.
Oh.
Yeah. So skiza jo, it gets worse.
Changu vu,
Vile madem walienda wakajificha, ama bouncer kiliwatandika moja moja. Kwa madem, kwa dem na waka wake alikuwa dem anaitwa Ann Maina. So udem Laura jo alikuwa udem hakuwa na mchezo jo, alikuwa part time lecturer, alikuwa anafundisha juu JKUAT juu na what university, alikuwa dem amejipanga. Hii kifala kilifika place walikuwa wamejificha, nikaa kiliona wakijificha. Cheki, unajua kilianza tu kuziachilia. Yeah. Kilianza kuziachilia, alafu kikiziachilia kinasema ita huo chali yako. Uko nasema huo chali ni nini? Yeah, it gets worse. Ann alidedi hapo, si ndio? Ude mwingine alidedi 2 days later, Ulora. You know why it gets worse kwa nini? Hiyo raia saizi iko jela ama iko free?
Iko free.
Iko free juu kesi bado iko kotini. Chutembeaga kinaingiaga kotini kikiwhistle. Hii ni kesi ilikuwa na witnesses. Ama bouncer nafikiri wako sawa. Kuna mmoja hii mguu ni kama iko crippled.
Nerves ziliguzwa.
So unachikitwa na drag hii mguu hivi. Kifala kiko free ati kesi inaendelea. Kuna kesi zingine hazifai kuchukua time. Kesi kuna witnesses, kuna what, kuna
Hiyo club ilikuwa na CCTV ya.
Yeah, but haikuwa na CCTV, lakini kuna witnesses. Hii kesi ilikuwa so big that nani Kindiki akiwa interior alibonga juu yake, Koome alibonga juu yake, ati acheni kukunywa sijui nini nini nini. Ila bado iko free. And I'm there thinking like no. Kinaendaga kotini hapo kama kimejifunika sura, so hata tunaweza patana nacho na hatujui. Mimi nasemaga crime ka hufai kujifunika sura, we should see your face.
Yes.
Anafaa kuwa exposed to you guy.
Anafaa kuwa exposed.
Na bado ni bado kwa force kweli?
Alafu kiko free bado. Zi of course kilifukuzwa, but kiko free. Ama demo alikufa tu hivyo, ama boy alipoteza tu livelihood yao hivyo, kwa sasa wako disabled basically, like the both of them. Nacheki. Na nijue hiki kifala jo. Hiyo design ati dem haiwezi kukataa, kwani we ni nani?
Na kwani bado watu waganizo ujinga za Tidema akikuletea za ovyo naanza kuwa violent nini nini.
Dem anaweza kataa mtu yoyote. Yeah.
Na vile population siku hizi hata madem ndo wanatafuta wanaume.
Yeah, so yeah, ikiwa kumesina makarao ni tricky sana.
Ni tricky, ni tricky.
Yeah, so kuna hicho kifala.
Mi hata si karao, msi yote ako na crude weapon you got.
Yeah, yeah.
You got ukinishika na peg hapa. Na najua ni peg. Na Nakasikia naona hata vile muishika nikieka nguo.
Mm. Mm.
Nitakwambia tu just enter mfuko yote.
Mm.
Because first of all uko na guts za
Mm.
Just
kunisimamisha.
Ian, the last thing unataka kuambia mwizi ni just enter.
Enter. We, hata mi nimeshindwa.
Wewe jo, zashangaa jo.
Mi wale watu muwaga nimeogopa. Wacha nikuwe serious. Ni civilian akona
Yeah.
Na fair.
kuna mmoja
Because I'm moving away from fight. They always lazima waililishe.
kuna mmoja nilionaga akiwa na wheelchair, hata tulikuwa nayo tulibongaga hiyo story.
Yeah.
Alinywa sia Igathe ya haga jo. Aliambia Igathe songa. Hiyo time Igathe alikuwa CEO. I think wakawa Vevo kitu kama hiyo. Hiyo raia ilikuwa kwa wheelchair.
Yeah, Vivo.
Ikawambia nimekuambia usonge. Igathe akaangalia ile side. Unajua kutaka kujua. Ilikaa chini ikachomoka ikalia tata. Igathe alitoka teke.
'Cause yo nini? Yo kickback hiyo whatever, yeah.
Rico. Hiyo ricochet.
Waga nini fani?
Eh.
Inaitagwa nini? Si kickback.
Mm.
Ricochet ni kigonga kitu irudi.
Mm.
Inaitagwa nini? Kickback kama inaitagwa nini?
Mm.
Recoil ama.
Yeah, hiyo ma hiyo recoil, hiyo whatever, hiyo
Eh.
Alafu unajua inaweza pata msee mwenye
inakuwaga dangerous sana.
Inakuwaga serious. Unajua mimi nilijiuliza kama huu ni Igathe na huyu msee ana behave, unakaa ingekuwa mtu wa kawaida.
haikuwa intended.
Yeah.
Unajua ingekuwa mtu kama wewe. Na ule ni mdosi na hiyo raia sijui alikuwa anaulizana nini.
I think ilikuwa story za ilikuwa land dispute.
Ilikuwa lan.
Nakumbuka hiyo story.
Alikuja na wheelchair na ni politician. Akamwambia mimi sitaki kujua wewe ni nani.
Yeah.
Nimekuambia usonge. Igathe akaona ni kama ni mche.
Nakumbuka hiyo story, yeah.
Na kila mtu mwenye nishaona civilian ako na weapon amehurt msee. Hata ama politician, si unaonaga tu umeshoot mtu.
Yeah.
As in mi huogopa sana. Afadhali karao.
Hauwezi walk away from a fight. Unajua ikiwa ni ngumi uta walk away because you're not sure.
Mm. Mm. Mm.
Ukiwa na gun you don't walk away. That's why hizi mafights happen in States. 'Cause hata States kulikuwa na story ya kipumbavu nilikuwa nataka tumaliziane nayo.
Mm.
Ilikuwa ni fast food employee allegedly shoots customer dead after victim asks to speak to manager jo. Sikia jo kifala jo. Kwa kina I think place inaitwa Checkers, kitu kama hiyo.
Mm.
Place fulani hapo. So kifala jo msa alisema jo anataka kuspeak to the manager jo. 'Cause nikaa hakuwa served right. You guy kilimfanya aka speak to the real manager, you guy.
Mm.
Our Lord Jesus Christ jo.
Kwani US watu enda kama wamejiami hiyo design hiyo?
No, anaingia job.
Zi sina depend, I don't know ili happen state gani.
Huh?
Wacha nicheki jo.
Juu hiyo nayo imenishtua.
Mm.
Mawaita, you guy mawaita wamejipia.
Zi oh, juni waiter. Okay.
Eh. Ako na vibali za kazi.
Hiyo ni serious. Hiyo ni serious. Hiyo ni serious.
Wacha nicheki ilikuwa state gani jo.
Gajo.
Mm.
Eh? So nikienda state hiyo restaurant.
Ilikuwa Florida jo.
Mm.
Stand your ground jo.
Mm.
Eh.
Ilikuwa Florida jo. Florida waga place ingine ya ajabu.
Oh, hiyo stand your ground inamaanisha anything goes.
Checkers. Yeah, stand your ground inakuwaga hiyo like ati uli feel threatened.
Mm.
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 But hii kifala of course akitajitetea hivyo.
Mm.
Kitapata a jury of his peers,
Mm.
Mm.
wazungu kadhaa, kitapatiwa life 'cause ni kimsee ki black kipumbavu.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, jo kilidedisha tu huyo mtu jo juu ya hivyo jo.
Mm.
Yeah, jo.
Anataka kuona manager. Mm.
Sikuwa kinaitwa nini? Kifala kinaitwa Elijah Travis Mackey was charged with premeditated murder with a firearm for the killing of Wesley Robertson. So sijui ka Wesley Robertson pia ilikuwa black fulani, but
Mm. Hiyo ni serious.
try
Mm.
Guy niko state jo na
kuimagine jo.
Mi nikisikia civilian ako amejiami, muingia kona ingine si ya kawaida.
kama chai ni baridi nasema eh? Mm.
Juu civilians wengi wamejiami, most of them unakumbuka ule DJ mwenye alikuwa anakata maji na chrome.
Mm.
Unakumbuka ule alikuwa amejipina anakaa na anakunywa.
Mm.
Tulibonga hiyo story hapa you guy. Ule DJ wa reggae. Sasa niambie mtu anakunywa makali au kwa crowd ya zile raya zinakuanga jaba and then amejipin.
Mm. Mm.
Hapo akikosana na msee unataka kuniambia
Unajua akiamba we DJ wewe toa hiyo.
ai unatuchezea burning spear gani? Unasikia?
Akiambia toa hiyo anatoa ndenga.
Aya, so ati huu msee alikuwa anataka extra mayo packets.
Mm. Mm.
Mm.
So vile aliuliza jo mayo, nikaa kifala kikataka kumpatia hizo extra mayo.
Oh.
Si ndio akasema jo I want to speak to the manager jo.
Mm.
Kifala kikaamua ku keep it gangster.
Mm.
Mm.
Kikamdedisha tu hivyo. Hizi raya
Kwambia I'll give you ketchup. Eh?
Eh.
mi kitu moja naweza taka kuhave nazo niyo exchange program.
Mm.
Zina need kukuja huku nje jo zi understand.
Mm.
Zi understand jo freedom waga kitu moja
Mm.
Mm.
priceless mbaya jo.
Mm.
Yeah. So
Ziambiwe tu like are you willing to?
Mm. Mm.
hizo kosana juu ya vitu zingine jo.
Eh?
Yeah.
Mm.
Yes.
But kabla tuishie jo, Ian, uko unasema kuna msa wa Kanjo alifikiria ni karao.
Mm. So
Kuna Kanjo alikuwa anafikiria ni karao, alienda pale akakula for free.
Alienda akakula.
Kuki kutupatia story kama hiyo?
Akakula mtura, ni mtura ama ni chakula?
Si mayai.
Oh, yeah, jo.
Mayai.
Wewe.
Mm.
Kuna raya kanjo jo. I think ni ile Zile area zao routine za inspection.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeye alienda kakula mayai ya 30 bob, you guy.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
What followed?
Mm.
Ilikuwa public outcry.
Mm.
Juu alikula ni raya impunity.
Mayai ya 30 bob siku hizi ni mayai tu moja.
Yeah, jo.
Ni moja tu eh.
Mm.
Unajua vile mayai ni expensive.
Yes, nakwambia.
Unajua hiyo mayai ilikuwa unakula 10 bob.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
So saa hii yeye amekula, hataki kulipa.
Mm.
Na ni kanjo.
So na ni kanjo.
Ana risk maisha hiyo jo.
Yeah, so this is
Vile kalinuka.
what he went through.
Kula mayai na unakosa kulipa, na wewe ni kanjo. Wewe ni kanjo wa aina gani? Anakula na anakosa kulipa. Anakula na anakosa kulipa. Anakula na anakosa kulipa juu ya
Na umevaa, unachoma bro, unachoma na umevaa uniform.
Taxi gani? Taxi gani hiyo unamchukulia?
Unachujwa kazi.
Juana unakula, juana unakula, juana unakula.
Lipa, lipa.
Serikali jina. Bana. Juana do unakula na unakosa kulipa.
Hakuna mtu anakuongea ufala. Hakuna mtu anakuongea ufala. Hakuna mtu anakuongea ufala bana.
Mm.
Inataka kulipa.
Mm.
And then vile alitoka wewe unaharibia serikali jina.
Mm. Mm.
Michael Kola, you said what?
Mm.
Za kuwaga jinga sana. Vile utake advantage, hiyo ni kubreak the law.
But hiyo ni uchokozi.
Mm.
Hiyo ni uchokozi.
Ah, ukiona hivyo amezoea.
Mm.
Amezoea. Unajua hizo nini food
Mm.
Mm.
you guy. Huwaga kuna time wanazikujiaga na hii kitu tafadhali kanjo wacheni.
Mm.
Kuna time wanakujiaga raya za smokies peke yake.
Mm.
Mm.
Na unajua ukibambwa nazo, unajua huwezi ziendea.
Mm.
Mm.
Si unajua hivyo wako zimeisha.
Mm.
Ya wakaenda kuzikula.
So pale City Court, jo, unaona gari zimepangana.
Yeah.
Mm. Oh, mnazikula.
Zinatoa kwa hiyo kitu hiyo ya kufungua.
Eh.
Leta hiyo kwanza. You guy, because kesho yake huwezi ende.
Mm.
Pamoja na makabeji.
So wewe mwenyewe ndo unazikula ama? Ama unaona wenyewe unazikula?
Si uone kama kwa cell.
Mm. So makanjo anazikula.
Hizo ziko kwa store, si ndio?
Hao nafaa kuwa na kitu jo inaitwa laxative. Unafaa kuwa tu na laxative. Ukishikwa unakamwagilia tu juu. Unaacha saa aende ajibambe.
Huwezi mwagilia.
Mm.
Huwezi mwagilia. Kuna time wanakujiegeza matroli za kuuza nini hizo smokies.
Si nakwambia kunafaa kuwa na umedesign nini yako design.
Mm.
Usipoiguza after some time laxative inamwagika jo. Ndio ziende zihare jo. But hii story cause hii story ya hii nimenikumbusha kuna rant fulani nilisikia raya fulani.
Hey. Mm.
Mm.
Nataka jo mcheki jo, hii rant ilifanya nikafikiria we've let down our kids jo. Especially me in a rapture.
Mm.
I know when we look at people we've mentored wearing hats next to elders, we don't feel good. But what about our kids jo?
Mm.
Sikizeni vile tumeangusha watoi wetu jo. Tumewapoteza kabisa.
Mwijaku mbafaku kwenda tembecho manyukwada we ni ndoti ni unadiglo ukijamleti nyaire tunakusekiseki tumuge naye unadiglo we ni mbuaisi unantarapa tumupapinyo.
Mtoi wangu akitoa hiyo tupa pinyo. Ukianza kuwa like I let you down as a father. Alafu akiendelea una diglo, niko like, yeah!
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.